Mtazamaji popote pale ulipo, tunaendelea pamoja, dada muhifadhi, niko nawe Sofia Kesi katika safari yetu ya masuala mazima ya utalii, ambapo kama ilivyo kawaida tunapita katika vivutio mbalimbali vya utalii nchini Tanzania, na bado niko ndani ya kanda ya kusini kuangazia vivutio hivyo, na leo ninapiga kambi hapa katika msitu wa Pindiro kuangalia yaliyomo ndani ya msitu huu ni yapi. Kwa hivyo ungana nami twende pamoja uweze kuyajua zaidi.
Nyi wazee tunakuwa tajeni zikatenze Kimombo nze na Kanji, mtuoneshe njia safi, mtuepushe matatizo mbalimbali. Kuna watu hapa wametoka mijini, kwamba ninachokiomba tuonesheni njia vizuri, ili tuweze kupata wangaza, ili tuweze kuwa na misafara yetu iende sawa.
Lakini mtazamaji, ajabu jingine la saba kama ambavyo nilikuwa nakusimulia katika safari yangu katika msitu huu wa Pindiro ni uwepo wa viboko albino wenye albinism, tunasema hivyo, wanakosa melanin fulani fulani katika ngozi yao. Na historia yake hapa ni ya kustajabisha kwa sababu tumeelezwa kwamba hawakuwahi kuwapo hapo awali.
Sehemu hii ilikuwa maalum sana kwa ajili ya kufanya uvuvi, lakini pia kufanya matambiko ya asili, wazee wakiomba mvua na maradhi, pia kukiwa na changamoto za wanyama wakali ambao walikuwa wanavamia mimea, walikuja kuomba katika maeneo haya. Siku moja alifika katika eneo hili Mzee Chimombo kuja kufanya uvuvi, lakini makubwa yalimkuta. Pengine ni kutokana na ule usemi wa kusema kwamba mzalao mwiba mguu huota tende. Yeye alipuuza mila na desturi za wenyeji wa maeneo haya, ikiwa ni Wamachinga na Wamwera. Ikiwa masharti ya eneo hili hakuruhusiwa mtu yoyote kuja kufanya uvuvi na avue nguo kisha ingia katika eneo hili. Lakini bwana Chimombo alikuja upande huu wa pili wa bwawa hili, akavua nguo zake, akaingia bwawani kwa ajili ya kuvua samaki. Kwa bahati mbaya bwana Chimombo hakuweza kutoka, akapotelea ndani ya bwawa hili la Mto Nyange ndani ya hifadhi ya mazingira asilia ya Pindiro. Kilichofuata baada ya pale, wenyeji walianza kumtafuta badala ya kumkosa kwa siku nzima na siku yake ya pili. Bwana Chimombo alipuuza zile mila na masharti ya eneo hili, na hivyo alipoingia yeye katika bwawa hili kuvua samaki kwa kudaivu bila kwa wakati akiwa yuko uchi, ndiye aliweza kugeuka na kuwa kiboko. Kimachinga tunasema ni kuzuka. Yaani kitu kikitokea ghafla au kikiibuka kitu kigeni tunasema ni kuzuka. Bwana yule Chimombo ndiye alizuka boko, boko wa ajabu. Na kutokana kwamba Chimombo alikuwa albino, na hata boko ambaye aliweza kuzuka ama kuibuka katika eneo hili alikuwa na ulemavu wa ngozi ama alikuwa kiboko albino. Bwana Chimombo alipuuza zile mila na masharti ya eneo hili. Kimachinga tunasema ni kuzuka. Yaani kitu kikitokea ghafla au kikiibuka kitu kigeni tunasema ni kuzuka. Bwana yule Chimombo ndiye alizuka boko, boko wa ajabu. Na kutokana kwamba Chimombo alikuwa albino, na hata boko ambaye aliweza kuzuka ama kuibuka katika eneo hili alikuwa na ulemavu wa ngozi ama alikuwa kiboko albino. Basi ndipo pale wakatambika, wakamuita yule kiboko, Bwana Chimombo itika kama ni wewe. Akaitika. Ha, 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 ha. Kwa hiyo kila mmoja akajiridhisha kwamba Bwana Chimombo mwenyeji wa Rufiji, mgeni wa Makangaga, ambaye walimpokea wakamkarimu, wakamtibu kidonda ndugu, wakamkaribisha katika maeneo haya aje kuvua, alipuuza masharti na alipoingia kwenye bwawa hili uchi aligeuka kuwa kiboko. Ndipo wakafanya matambiko ya kumuomba huyu kiboko Bwana Chimombo kwamba Bwana Chimombo, toka hapa nenda maeneo ya jirani, kuna mto unaitwa Mto Mbwenkulu ambapo wanapatikana viboko wa kawaida wale weusi tunaowafahamu. Ukatafute mwenza, ukatafute mke, alafu uje naye hapa muweze kutengeneza familia ili tuweze kuendeleza eneo hili kama sehemu ya mila zetu na desturi, lakini tuweze kuwarithisha na watu wengine. Yule kiboko baada ya wazee kurudi, aliweza kutoka usiku akapita katika makazi ya chifu, akaelekea upande wa pili wa mto Mbwenkulu ambao unapatikana kama kilomita 7 kutokea hapa. Na kesho yake baada ya kumpata mwenza kule, alirudi naye kupitia njia ile ile ya kupitia pale kwa chifu. Kwa hiyo kila mmoja akajiridhisha kwamba Bwana Chimombo ameshapata mwenza. Na baada ya pale hao viboko sasa wakawa wanaendelea kuzaliana. Lakini uzao ule ambao ulikuwa unapatikana ni uzao wa aina tatu. Walizaliwa wale boko albino kabisa ambao wamerithi kwa baba wao Bwana Chimombo, lakini walizaliwa boko ambao ni chotara sasa ambao wamerithi kutoka kwa mama ambaye ni mweusi na baba ambaye ni albino, lakini pia wakazaliwa wale boko wa kawaida ambao ni weusi ambao wamerithi kwa mama. Na kuanzia hapo sasa boko wa eneo hili wakawa wamerithi ule utamaduni wa kutoka katika bwawa hili kwenda kuzuru kwa wajomba zao sehemu ambapo Alitokea mama wao katika mto Mbwenkulu. Na wanafanya hivyo kila ikifika masika. Ikifika masika kikolea katika bwawa hili hutowakuta wa viboko, watakuwa wameshaenda kwa wajomba zao kule mto Mbwenkulu, na wanafanya hivyo kila mwaka. Karibuni Pindiro, mje mfurahie utalii ekolojia.
Na hapa kama unavyoona ni meno na vichwa vya viboko ambavyo vimewekwa hapa kuonyesha kwamba bwana, eneo hili wapo viboko ambao wana ualbino. Lakini nikwambie tu pia hawapo wenye ualbino peke yake. Wako viboko wa aina tatu. Kwa maana ya kwamba yule jamaa baada ya ambaye alikuwa albino akageuka kuwa boko, alienda kuoa nje ya hapa. Yaani kuna mtu ambaye uko jirani alienda kuoa. Kwa alioa mtu ambaye alioa kiboko mwenzie ambaye ni mweusi, akaja naye. Kwa hiyo wamezaa watoto wa aina hizi tatu. Wa kwanza wako ni mahalf caste ambao wamechukua kwa baba na mama. Wa pili kuna yule ambaye alichukua kwa baba tu ambao ni albino, lakini kuna watatu ambao wamechukua kwa mama ambaye ni mweusi kama kawaida. Kwa hiyo ukifika hapa unakuta familia tatu za viboko hao. Mimi nikushukuru sana kuendelea kuwa nami dada muhifadhi kufuatilia taarifa hizi za masuala ya uhifadhi, na tukiwa bado kusini kuangazia vivutio vyetu vilivyoko huku. Mimi ni Sofia Kesi, nyuma ya kamera mwite Isaya Mwakajana. Kwa leo hatuna la ziada, kesho pia ni siku, yapo mengine zaidi ya kiutalii, twende pamoja.